Yako katufungulie katika neno lako. Naomba neno lako kaingie ndani ya vichwa vyetu ikafanye kitu Bwana. Tazama tunapoanza neno hili, naomba kaanze pamoja naye na tumalize pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Pigeni makofi. Asanteni sana, Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa nikimpa maiki nikasema omba, I say. Alafu nitakuwa nafanya hivyo mmoja mmo. Kwa hiyo tujifunze kuomba. Naomba tukae. Tuliokuwa pamoja hapa wiki iliyopita tunyoshe mikono yetu juu. Tuliokuwa pamoja wiki iliyopita mikono hewani. Tuliokuwepo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Leo nahitaji wavulana watano niliokuwa nao vizuri darasani wiki iliyopita na wasichana watano, na nataka wajitolee na zawadi zao hapa mbele. Nani anajitoa kuja? Njoo. Watu watano watano, 5 girls, 5 boys. Those who were with me last week, ambao ni vijana wanaompenda Mungu, just simama, njoo. Vijana watano watano. Nina zawadi zao hapa mbele, watano. I have only one boy and one girl. I need 5 boys and 5 girls. Sichapi mtu, napenda watu wanaojitoa wenyewe. Ukijitolea maana yake wewe ni mtu unayefaa kuwa kiongozi. I already 5 boys. Thank you, youth. Come on. Njoo. Girls, mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Bado wasichana wawili waliokuwepo wiki iliyopita, wasichana wawili ongezeka. Unataka nikuchague? Wasichana wawili. Si ulikuwepo mazee? Si unyanyuke. Mwingine mmoja ulikuwepo? Ulikuwepo Faith. Stand up, you are here. Wenyewe mnao paniki hivyo ambao hamjui kumsifu Mungu vizuri kweli. Eh? Utakiwa kupaniki kabisa. Wewe uende hadi tu huko kama kifo kikija tunakufa tu mzee, kwani kuna shida? Au usijikute na mbili. Shikilia usifungue. Huyo mwingine. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii timu hapa wavulana wanawakilisha wanaume huko. Wasichana wanawakilisha wanawake hapa. Si ndio jamani? Sasa timu yako ikifanya vizuri unaifanyaje? Unaishangilia. Amen. Unasoma Kiswahili baba? Vizuri eh? Haya, fungua kikaratasi chako. Nani ana namba moja before you open? Nani ana namba moja? Kama soma na tupe jibu. Faster faster.
Tuambie kichwa cha somo tulilofundisha Jumapili iliyopita tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022. Nguvu ya kibali cha Bwana katika maisha yetu.
Pigeni makofi. Namba 2 nani anayo? Usifungue mpaka namba yako ifukiwe. Ukimaliza kakae na karatasi yangu nipe. Namba 2 karatasi yangu nipe. Namba 2 nani anayo? Namba 2. Come. Soma swali kwa sauti alafu toa jibu.
Nini maana ya neno kibali?
Nini maana ya neno kibali? Ehe. Ehe, alafu ukishasema maana ya kibali, taja faida 4 za kibali cha Mungu katika maisha ya mtu. Nini maana ya kibali? Ukishasema maana ya kibali, tutajie faida ngapi? 4 tu za kibali cha Mungu katika maisha ya mtu. Kibali ni nini? Kibali ni nini? Kibali ni nini? Una jibu. Haya, mpe huyo kaka alafu chukua swali lake.
Ya okay, kibali ni hali ya kukubalika na Mungu. That's enough kibali. Taja faida nne za kibali cha Mungu katika maisha ya mtu. Faida ya kwanza nasema
Kibali kinakupa
inakupa neema, kinakupa upendo katika wewe na Mungu.
maana ya kibali amepata, si ndio? Maana ya kibali, faida za kibali hajapata, si ndio? Haya, come I can help you. Come, kimbia, njoo mbele unisaidie. Faida za kibali, faida za kibali tulijifunza wiki iliyopita jamani. Faida za kibali, kimbia, we have short time. Tembea kama kijana. Ehe. Faida nne za kibali. Good boy. Ehe. Faida nne za kibali, maliza kakae, ajaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida nne za kibali, ya kwanza inakupa nafasi,
Kibali kinakupa nafasi. Sema kibali kinanipa nafasi. Ya pili, kibali kinanipa kusikilizwa.
inanipa kusikilizwa,
Turudie kwa sababu kesho nikikuuliza na wewe utatoa maana. Kibali kinanipa kusikilizwa.
inanipa kuheshimiwa,
Kibali kinanipa heshima. Wote tuseme kwa kujiamini, kibali kinanipa heshima.
inanipa uhusiano mzuri kati ya mimi na Mungu.
Kinanipa uhusiano mzuri na Mungu. Sema makofi ya utatu nayo ni barikiwe na Bwana. Hiyo ni namba 2. Namba 3, nani anaye? Karibu. Fungua tusomee. Soma kwa sauti.
Anasema tupe majina ya watu wanne katika Biblia waliopata kibali cha Mungu katika maisha yao.
Majina manne, mfano wa watu wanne. Yapo mengi sana, sisi tunataka majina manne ya watu waliopata kibali.
Namba 1, kuna Bartimayo.
Ndio. Yeye alipata kibali.
Yeah, alikuwa haoni, so Yesu akaenda akamsaidia.
That was great. Kibali. Kibali. Wale watu mnakaa huku darasani mnaniangalia, naongea mama wa watu mpaka natoka jasho. Haya, kibali. Nataka mifano ya watu wangapi? Wanne tu waliopata kibali. Ehe. Nani anajua kati ya wanaume mlioko mbele hapa? Wakuja kumuokoa? Sitaki wewe, nataka mwingine. Yes, come. Njoo muokoe. Wewe namba ngapi wewe? Haya, kibali.
Wawili waliokosa kibali mbele za Mungu.
Watu wawili tu waliokosa kibali. Ehe, wa kwanza baba. Wa kwanza usimsaidie kumwambia aliyekosa kibali. Nataka boys wakitaka kuja kumwokoa ndugu yao waje. Watu wawili waliokosa kibali, waliokataliwa mbele za Mungu.
Danieli.
Hapana, wewe acha kabisa. Wewe unajua? Hujui mzee, if you were in class, alafu ndo wale watu mnaofanya fanya hivi. Yaani I say nyinyi mnaniboa. I'm not using my energy for nothing, unajua. Naombeni tuwe darasani tujifunze neno la Mungu.
Kaini.
Kamuokoe. Ehe.
Kaini.
Amemtaja Kaini, wewe. Huyo tu ndo mnayemjua. Hamjui mwingine. Hamjui mtu mwingine aliyekosa kibali mbele za Mungu. Mwingine? Mwingine? Unaweza? Nani anataka kumsaidia? Unaye? Mko mmeanza kusaidiana majina. Ehe. Nani mwingine aliyekosa kibali akakataliwa? Jaribu. Nani? Esau? Hapana. Nani? Hapana. Hapana. Haya, tuweke hilo kwenye vichwa vyetu kwamba mtu wa pili bado hamjafanyaje? Hamjamtaja aliyekosa kibali akakataliwa. Nataka uwe unajua akakataliwa na Mungu wazi kabisa. Haya, this is number 5. Nani ana namba 5? Njoo kwa kumaanisha. Wewe unaweza kurudi namba 5.
Kabla Bwana hajapaa mtu kibali anapaa nini?
Jamani, tuwe tunasikiliza. Kabla mtu hajapata kibali huwa anapata nini? Kabla hujapata kibali unapata nini? Haya, kwa darasani. Sasa kama mnafeli darasa langu dogo, will you make it in the real classes jamani? Eh? Mta make it. I'm telling you people are intelligent outside there. Watu wako smart. Hawana utani. Nyie ndo mna utani na Mungu yani. Nyie ndo mna utani. Kabla hujapata kibali unapata nini? Njoo msaidie kujibu, mpe karatasi yako. Ehe. Ya kwako itakuwa hii. Kabla hujapata kibali,
Neema.
pigieni makofi. Kibali siku zote kinatanguliwa na kitu kinaitwa neema. Kabla Mungu hajakupa kibali, anakupa neema. And last week I gave several examples za neema za Mungu. Nikakwambia hivyo ulivyo ni kwa nini? Nikakwambia akili ulizonazo umepewa kwa nini? Did you do anything kukua jinsi ulivyo? Ni neema, si ndio jamani? Kwa hiyo kabla ya kibali kinachotangulia unapewa kitu kinaitwa neema. Aha, nini maana ya kitu hicho neema? Weka maiki mdomoni niambie maana ya neema. Nao swali hilo linasema hivyo. Neema maana yake ni nini? Maana ya neema? Nani anakuja kumwokoa? Sitaki awe Nancy. Nataka mtu mwingine, sio mkaka, nataka mdada mwenye kumwokoa ndugu yake. Nini maana ya neno neema? Neema, what is grace people? Favor. What does that mean? What is grace? Sasa si mtu muokoe ndugu yako huku. Tuwe tunachangamka. Kama save your dada huku. We have to save each other. Neema ni nini? Neema ni nini? Changamka, tembea kama kijana, save time. Mimi nafika miaka 50 na rukaruka hivi, vijana wa miaka 5, 10 sijui ngapi natembea kama sijui. Haya, kama mshike mic. Neema ni nini?
Neema ni kitu ambayo Mungu anatupa kwa bure.
Neema ni kitu tunachopewa na Mungu bure pasipo kustahili. Hebu sema. Yes, ongeza hilo neno. Ni unmerited favor. Si ndio? Unapewa pasipo kustahili. Mpeni makofi yake. Number 6. Twende kwa kuchangamka.
Neema ni kipawa au karama ya Mungu ambayo tunapewa bure pasipo kustahili kwetu. Je,
Amesemaje? Wote turudie, wasomee wawe wanarudia after you.
neema ni kipawa au karama Ya Mungu
Neema ni kipawa au karama ya Mungu
ambayo tunapewa bure pasipo kustahili kwetu.
ambayo tunapewa bure pasipo kustahili kwetu. Turudie hiyo sentensi. Neema ni kipawa au karama ya Mungu ambayo tunapewa bure pasipo kustahili.
Je, mtu anapataje kibali?
Je, kibali kinapatikanaje? Neema tunapewaga bure. Kibali je, kinapatikanaje?
Kwa kumsifu Mungu.
Eh?
Kwa kumsifu Mungu.
Kwa kumtii. Mpigeni makofi. Piga makofi ya kueleweka. Kibali kinapatikana kwa kumtii. Kibali kinapatikana kwa kumtii. Come on, this is number 6. Number 7.
Ni nani aliambiwa maneno haya, kama kutenda vyema hupata kibali? Kaini.
Haya, pigieni makofi. Imeisha. Ehe, ni Kaini. Ehe.
Na je, ni nani aliambiwa maneno haya?
Ni nani aliyemwambia Kaini maneno hayo? Ni nani aliyemwambia Kaini hayo maneno? Weka maiki mdomoni, jibu. Nani aliyemwambia Kaini maneno hayo? Je, ukifanya vema hutapata kibali? Nani aliyesema maneno hayo? Ni nani aliyesema? Hakuna mwanamke hapa kumuokoa? Haya, nasi kamuokoe. Kama unaokoa kweli. Ni nani aliyesema maneno hayo? Je, kama ukifanya vema hutapata kibali? Nani aliyesema?
Aliyesema maneno hayo ni Mungu.
Weka maiki hapa.
Aliyesema maneno hayo ni Mungu.
Aliyesema maneno hayo ni Mungu aliyemwambia Kaini. Tufungue Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo 4:7. That is number, umeondoka na swali langu huyo. Asante kakae. This is number 7. Number 8. Mwanzo 4:7. Soma kwa sauti.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipopenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Kama ukitenda vema hutapata kibali. Kwa nini Mungu alimuuliza Sauli hilo swali? Kaini, kwa nini aliulizwa? Kwa nini aliulizwa? Kwa nini? Kwa sababu alimuua ndugu yake. Kwa nini alimuua ndugu yake? Alimuonea wivu. Kwa nini alimuonea wivu? Kwa sababu sadaka yake ilikubalika. Kwa nini sadaka yake huyo ilikubalika? Kwa sababu alifanya vema. Sema kwa sababu alifanya vema. Hata wewe ukifanya vema utapata kibali. Usipofanya vema unaingiwa na nini? Sema na wivu. Unaangalia waliobarikiwa tu afu unasema Mungu anapendelea watu. Umeshasikia? God is not fair, sio is unfair. Kwa sababu unaona waliobarikiwa unadhani inatokea tu, lakini they are disciplined. Wanampenda Mungu, wanamaanisha, si ndio? Kama usipomaanisha unaona wivu. Wenzako wakifaulu unatia Mungu hajanisaidia, lakini unasahau ulikuwa unacheza, si ndio? Je, ukifanya vema utapata kibali? Namba 8.
Yusufu ni mfano wa mtu aliyepata kibali cha Bwana. Je, ni kitu gani alichofanya vyema hata akapata kibali hivyo?
Alifanya nini? Yusufu alifanya nini akapata kibali mbele za Mungu? Jamani, wiki iliyopita tuliongea hayo. Yusufu alifanyaje? Nataka wasichana mje mumuokoe ndugu yenu. Nancy, sio wewe. Nataka kuja kumuokoa.
Dhambi. Mkafundishwa neno la Mungu katika kitabu cha Mithali kinachosema wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wakikushawishi. How many of you wangekuwa kwenye nafasi ya Yusufu wangeweza kuikataa dhambi? Watu wengi hapa tunakuwa trapped, tunaingia kwenye dhambi, na tusiwaze dhambi hiyo moja ya uzinzi, dhambi nyingi, hata kusema uongo. I told you the other time. Maana nikisema ni nani angeshawishiwa angekataa, mnawaza yale mazingira ya Yusufu tu. Waza mazingira yako ya kila siku. Je, umeishinda dhambi au dhambi inakushinda wewe? Nani anayemshinda mwingine? This is number 8. Number 9.
Ni maneno gani aliyotamka Yusufu kwa mke wa Potifa kuonyesha msimamo aliokuwa nao kwa habari ya kumcha Bwana? Nitendeje jambo hili nimkosee Mungu wangu?
Sema kwa kujiamini.
Nitendeje jambo hili nimkosee Mungu wangu?
Ni utendeje ubaya huu? Sema ubaya huu. Nimkose Mungu wangu. Sema wote, ni utendeje ubaya huu? Nimkose Mungu wangu. Asante, mpigeni makofi. Swali la 10. Soma swali kwa sauti.
Unadhani ni tabia gani tunazopaswa kuwa nazo ili tuweze kupata kibali kwa Bwana? Taja tabia nne.
Taja tabia 4 unazopaswa kuwa nazo ili wewe upate kibali kwa Bwana. 1,
Kutenda vyema kwa wenzio,
2,
kuheshimu maandiko ya Mungu.
3. Ni tabia gani 4? Nani anakuja kumwokoa huyu mtu? Tabia 4 zinazoweza kukufanya wewe upate kibali kwa Bwana. Njoo muokoe. Ndio amesema tutende mema. Kutenda mema sio tabia. Kutenda mema ni tabia? Hayo ni matokeo ya tabia, si ndio? Tabia ni nini?
Mambo ya kufanya ni kuliheshimu neno la Mungu, kuamini kuwa Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yani. Namba tatu, kumsifu Mungu na kumheshimu.
Kuna watu wanaomsifu Mungu afu ni waongo, eh? Si mnajua? Kuna watu wanaomsifu Mungu afu ni waongo. Si wapo?
Ndio.
Kuna watu wanaosema wanamheshimu Mungu kwa vinywa lakini sio kwa mioyo. Tabia 4 ambazo zitakusaidia wewe upate kibali kwa Bwana. Naomba mkakae. Tabia ya kwanza inaitwa utii. Karatasi yangu umenipa? Kakae. Tabia ya kwanza inaitwaje? Tabia ya kwanza inaitwaje? Kama wewe sio mtii, huwezi kupata kibali kwa Bwana. Sema utii. Sema utii. Tabia ya pili inaitwa uaminifu. Sema uaminifu. Sema uaminifu. Sema kwa nguvu. Sema kwa kumaanisha. Tabia ya pili inaitwa uaminifu. Tabia ya tatu inaitwa unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Humility. Unyenyekevu. Mtu ambaye sio mnyenyekevu, mwenye kiburi, anaharibu nafasi yake ya kupata kibali kwa Bwana. Sawa? Utii, uaminifu, unyenyekevu na upendo. Amen. Utii, uaminifu, unyenyekevu na upendo. Tuseme kama vijana tunaompenda Mungu, tuseme Katika Biblia tuone ilikuwaje akapata neema, after sometimes akakataliwa. Kilipokuja eneo la kibali akafanyaje? Sema akakataliwa. Bwana asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9. Sura hiyo ya 9 nzima ukisoma utaona jinsi ambavyo Sauli alipata neema kwa Mungu. Na neema hiyo ilianza kwa punda wa babake kupotea. Mungu alikuwa anamtafuta, kwa hiyo akaamua kutumia njia ya kupoteza punda wa baba yake. Na hao punda walipopotea, Mungu akamfanya Sauli atumwe na babake. Kwanza kabla sijaenda kwenye hiyo habari, kuna Sauli wangapi kwenye Biblia? Kuna Sauli wangapi? Wawili, mmoja Agano la Kale, mmoja Agano Jipya. Wa Agano la Kale ndiye ninayoongea habari zake, ambaye alichaguliwa kuwa nani? Tuseme kwa kumaanisha mfalme wa Israeli. Alipewa nafasi kuwa mfalme wa Israeli, sio? Sauli wa pili ni nani? Sauli aliyekuja akabadilisha jina akawa Paulo. Sauli huyo alikuwa Sauli mshikadini sana ya Kiyahudi aliyewaua watu walioanza kumwamini Yesu Kristo akijua ni dini nyingine isiyomtii Mungu. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna Sauli wangapi kwenye Biblia? Kuna Sauli wangapi kwenye Biblia? You laugh laugh in the class and I don't like that. Naomba be serious. Usiangalie mtu, uwe na mahali pa ku take note ya kazi zako, jifunze kusikiliza. Today you are looking at me and comfortable kwa sababu life is comfortable. Niliwaambia msisubiri kuja kumtafuta Mungu wakati mkiwa desperate. Si ndio jamani? Si mnakumbuka? Usisubiri mambo yaharibike ndio anze kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu wakati mambo yako yako vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, Samueli wa kwanza sura ya 9. Kwa hiyo nimeanza kwa kueleza hiyo summary kwamba huyu baba Samueli au kijana Samuel alichaguliwa na Mungu kuwa mfalme kutoka kwenye familia maskini, familia ndogo ambayo haikustahili, familia ndogo ambayo haikustahili. Na hatua zilianza pale punda wa babake walipopotea, na alipofanya zoezi la kwenda kuwatafuta punda, akakutana na Samueli mtumishi wa Mungu aliyekwisha kuambiwa kwamba kuna mtu atakuja ili ampake mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Na huyu ndiye aliyekuwa amepata neema ya kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Kabla Sauli hajawa mfalme wa Israeli, Mungu hakutaka Israeli wawe na mfalme. Mungu hakutaka Israeli wawe, Mungu alitaka awe yeye ndo mfalme wao, lakini wao wakatamani kuwa na mfalme kama walivyo watu wengine duniani. Na walipofanya hivyo, walipong'ang'ana, Mungu akawaruhusu. Mungu akafanyaje? Na mfalme wa kwanza aliyepata hiyo nafasi anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Basi tuanzie mstari wa 17. Mstari wa 17, 1 Samuel chapter 9, we start from verse 17. 1 Samuel chapter 9, let's start from verse 17. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakaye wamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Sauli alikuwa anamtafuta mwonaji. Mwonaji ni mtu ambaye angeweza kukuambia kitu chako kilichopotea kiko wapi. Punda wa babake Sauli walikuwa wamepotea. Kwa hiyo kina Sauli na mtumishi wa babake au kijakazi wa babake walikuwa wanamtafuta Samueli ili awasaidie kujua whereabouts za hao punda wamepotea, wako wapi. Kwa hiyo Samueli anamwambia, anasema Tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Pasipo yeye kujua huyu anayezungumza naye ndio mwonaji mwenyewe. Samueli akajibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Yaani mwonaji alijua kule punda wameshafanyaje? Wameshaonekana. Punda kupotea ilikuwa means ya Mungu ya kuhakikisha Sauli atajipeleka kwa Samueli. Naeleweka? Naeleweka? Asante. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Huyo ni Samueli anamwambia Sauli, si wewe na nyumba ya baba yako? Kwa hiyo Mungu alitamani kwamba Sauli anapoanza kuwa mfalme wa nini? Wa Israeli, familia yao iwe royal family. Iwe nini? Iwe royal family. Wafalme wangekuwa wanatoka kwenye familia ya kina nani? Kina Sauli. Mnaelewa hilo jambo? Mnajua nikisema royal family maana yake hii familia ndio ilikuwa imetengwa na Mungu iwe na watoa wafalme. It means baada ya Sauli nani angefuata kuwa mfalme? Mtoto wake. Baada ya mtoto wake, mtoto wa mtoto wake. Yaani hii familia ndio ilikuwa imeteuliwa na Mungu iwe royal family ya Israel. Ni kibali kikubwa, ni neema kubwa, neema ndogo? Neema kubwa. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini? Benjamin, ukiangalia ile series ya watoto wa Yakobo, Benjamin alikuwa last born wake. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wadogo katika familia ya nini? Ya Israel. Kwa hiyo hakuona kama anastahili. Anasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Kwamba mimi natoka kikabila kidogo cha Israeli. Sio hivyo tu, familia yangu ndo familia ndogo kabisa katika Israeli. Kwa nini unasema mimi Mungu ameweka ufalme mikononi mwangu? Unaona hiyo neema? Unaiona hiyo neema? Na tumesema neema ni nini? Unmerited favor, si ndio? Unapewa pasipo kustahili. Kwa mazingira yote ya kuwa mfalme, Sauli alikuwa anastahili? Alikuwa anastahili? Naongea na watu, alikuwa anastahili? Kwa nini alikuwa hastahili? Hata familia aliyokuwa anatoka haikuwa ina nafasi ya kufanya hivyo katika mfumo wa kawaida wa utawala. Nimeeleweka mpaka hapo? Vizuri kabisa. Asante. Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatwaa paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndio hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Waliposhuka pale, Samueli hata waliposhuka kutoka mahali pa juu ya kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Nao wakaamka alfajiri. Kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini, akasema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hata walipokuwa akishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie, naye akatangulia. Basi wewe simama hapa sasa ili nikwambie neno la Mungu. Twenda 10 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Tunamwona Sauli akipata neema. Amepata nini? Alifanyia kazi? Alifanya chochote kustahili hivyo?
Kati ya watu wengi waliokuwa Israeli, familia nyingi, Bwana alifanyaje? Alimchagua. Sema Bwana amenichagua mimi. Kati ya vijana wote walioko duniani, Bwana amenichagua mimi. Unajua Bwana amekuchagua? Unajua Bwana amekuchagua? Unajua Bwana amekuchagua? Umempa nini? Hakuna ulichompa. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa nini? Basi hivyo ndivyo Sauli alivyopata neema ya kuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, na hivyo ndivyo familia yake ilivyochaguliwa kuwa royal. Sasa kazi kwake, kazi yake ni kufanyaje? Kutii maagizo ya Mungu, ambao tunasemaje kwa lile neno moja? Kufanya vema. Sema kazi yake ni kufanya vema. Kazi yake ni, asipofanya vema atapoteza kibali. Asipofanya vema, ukifanya vema, ukisipofanya vema, ukifanya vema utapata kibali, usipofanya vema. Sasa tuangalie jinsi alivyopoteza kibali. Twende Samueli wa kwanza, naomba tufungue Biblia zetu 1 Samuel chapter 15. Chapter 15. Tuanze na mstari wa kwanza hadi wa tatu, usikie agizo la Mungu alilopaswa kufanya Samueli. Agizo la Bwana alilopaswa kufanya Samueli. 1 Samuel chapter 15 verse 1 to 3. Wale wanaoandika andika tu hivyo, usiandike maelezo, ukienda kusoma tu hadithi itaflow vizuri. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Sema isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyonavyo, wala msiwaachilie. Basi waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Alitumwa akaangamize vyote, alitumwa akaangamize, akaue hadi mtoto anayenyonya. Kwenye hiyo kabila ya Waamaleki, Mungu alisema afanyeje? Auawe. Hilo ndo agizo la Bwana alilomtuma Sauli anapoenda kufanya vita na kina nani? Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu hawa Waamaleki walimpinga Mungu taifa hili la Israeli lilipokuwa linavuka kutoka Misri. Tumeelewana? Mungu amesema akaue, auwe. Naomba tuwe tunarudia, kuna watu wananiangaliaga utadhani mimi ni mpya. Jamani, mimi si nishazoeleka humu ndani. Waue lini? Waue wanyama, watoto, vitu vyote walivyokuwa navyo Waamaleki viwe jivu, viwe nini? Aha. Sasa tuende kuona nini alichofanya huyu baba anayeitwa Sauli. Mstari wa 7 hadi wa 9. Mstari wa 7 wa hiyo sura ya 15, 7 hadi 9. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendako Shuri unaokabili Misri. Hiyo ni miji. Sauli akawapiga hao Waamaleki toka Havila uendako Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi, sema Agagi, mfalme wa Amaleki. Alimkamata yule mfalme akiwa hai, alimkamata yule mfalme akiwa, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, wakamwacha Agagi. Si waliambiwa waue wote? Wameanza kosa la kwanza, Agagi ameuawa, ambaye ni mfalme wa Waamaleki. Akaanza kosa la kwanza, akamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu Ndicho walichokiangamiza kabisa. Kwa hiyo walipofika kule, vile vilivyoonekana vizuri machoni pao hawakuviangamiza. Vile vilivyochokachoka, vilivyoharibika ndivyo walivyoua. Ndivyo Mungu alivyowatuma. Ndivyo Mungu alivyowatuma. Kwa hiyo wakaacha ng'ombe wazuri, punda wazuri, mikufu wazuri, vile vitu vinavyoonekana vizuri vizuri, dhahabu, vitu gani vizuri vizuri, hivyo wakavifanyaje? Wakaviacha, wakajikusanyia. Lakini na Agagi ambaye alikuwa mfalme wa hao watu wakamwacha hai. Nini alichokosa huyu mtu? Sauli amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa utii. Na sisi pia tunakosa utii. Mara nyingi sana tunakosa utii. Na tutaona hapo mbele ni kwa nini alikosa utii. Tutaona ni kwa nini alikosa utii. Alichokosa ni utii. Aliamua kuto kumtii Mungu deliberately, makusudi. Sema makusudi. Yes, hata hapa kuna watu wanaweza wakaamua kutokumtii Mungu tu makusudi. Nakumbuka yule dada anasema makusudi, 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 kuto kumtii Mungu, kuto kukaa kwa adabu darasani, kuto kumsikiliza mwalimu, makusudi, makusudi. Kuna watu hawasemi kwa sababu wana makusudi. Ngoja tuone nani ana makusudi. Makusudi, makusudi. Aha, kumbe wote hamna makusudi. Aha, kwa hiyo aliamua kuto kumtii Mungu makusudi. Sasa tuangalie kilichotokea. Mstari wa 10 hadi 29 kwenye hiyo Samueli wa kwanza. Tuanze mstari wa 10. Nasoma mwenyewe kwa sababu I want to make it faster. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta. Nani anasema anajuta? Sema Mungu. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anawezaga kujuta. Akikuangalia staili yako isiyomcha, anafanyaje? Anajuta kukuumba. Nani anataka Mungu ajute kwa ajili yake? Nani anataka Mungu ajute kwa ajili yake? Nani anataka Mungu afurahi kwa ajili yake? Nani anataka Mungu afurahi kwa ajili yake? Tunapenda wale wasio na uhakika, kimkono kiko hapa, ajue anyooshe kweli au asinyoshe. Ungefurahi Mungu akafurahi kwa ajili yako, basi unapaswa kumtii. Unapaswa, usipomtii Mungu anafanyaje? Anajuta. Mungu anasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Sema amerudi nyuma. Asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli alijua madhara ya kukataliwa na Mungu. Kwa hiyo alisikitika, akalia Samueli mbele za Mungu kwa ajili ya Sauli. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akatengeneza na ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Akasemaje? Ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Alikuwa ametimiza? Alikuwa ametimiza? Alitimiza kwa kidogo au hakutimiza kabisa? Alitimiza kidogo au hakutimiza kabisa? Hakutimiza kabisa. Kwa hiyo kama Mungu amesema kitu ufanye, ukaamua kufanya tu kizembe kidogo, unakuwa umefanya. Kwa hiyo aliuaua watu vile alivyokuwa yeye hakutaka. Sio kama Mungu alivyomwagiza, alifanya yeye kile alichotaka. Alichokuwa anafanya ni kile alichotaka, hakufanya kile Mungu alichofanya, alichomtuma. Lakini yeye anamwambia mtumishi wa Mungu Samueli, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli anajua, ukumbuke Samueli ashaambiwa na Mungu yaliyotokea. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Wakati anaposema ametimiza yote, huko nyuma ya nyumba wamejaa wale ng'ombe na kondoo na nini aliyokuja nao.
Huko anadanganya. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Kwa hiyo hao wazuri Mungu alikuwa hajawaona. Aliposema ua vyote, Mungu alikuwa hawaoni hao wazuri. Nyie ndio mlioenda mkaona na mkaona wanamfaa Mungu kwa sadaka. Is it so? Is it so? Unaona majibu ya ajabu eh? Mungu anaona kila kitu. Amesema nenda angamiza kila kitu. Wewe unafika kule unabibuka na idea zako, unaamua kutokufanya kile Mungu alichosema, na hicho unachokileta unasema umemletea Mungu nini? Sadaka. Watu wengi sana wanajidanganyaga na kitu kinaitwa sadaka. Wanajidanganya na kitu kinaitwa sadaka. Unadhani Mungu anapenda sadaka ya udhalimu? Unadhani Mungu anataka uibe au umdhulumu mtu uje umtolee sadaka? Unadhani Mungu anataka sadaka zilizojaa laana? Mungu anahitaji nini kutoka kwetu? Does God need our money? Anakulaga Mungu? Anakunywaga bia? Anakunywaga soda? Anapewaga ugali? Sasa unapomletea sadaka zetu zilizopinda kwa madai kwamba eti tumewaza kwamba hizi nzuri nzuri tumletee nani? Mungu. Labda sio huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kama ni kamungu kamungu kengine maskini uchwara labda, lakini huyo ambaye mbingu na nchi ni mali yake hahitaji sadaka zako zilizopinda. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo huyo anasema eti tuliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, anamwambia yule mtumishi, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nikuambie neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Wewe mwenyewe ulijiona hufai mbele za Mungu, lakini Mungu alikuinua kukufanya rais katika taifa la Israeli. Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao na hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Wewe unajua kabisa kwamba nafasi ulionayo wala hukustahili. Mungu amekupa kwa neema. Anapokutuma Mungu kufanya kitu sawa sana mapenzi yake, unaenda kufanya kinyume. Kwa nini umeenda ukatamani hivyo vitu vizuri vizuri, ukaenda kinyume na maagizo ya nani? Ya Mungu. Tunaelewa? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana. Msikilize anavyojitetea. Si mnajuaga watu kujitetea eh? Mnajuaga kujitetea eh? Kama kuna dhambi ambayo huwa inatuangamiza kabisa ni tabia ya kujitetea. Ni tabia ya ukikosa unafanyaje? Ukikosa unatakiwa ufanyeje? Hamjui? Ukikosea ufanyeje? Kubali kosa, tubu. Sema kubali kosa, tubu, acha kujitetea. Kubali kosa, tubu, acha kujitetea. Sasa Sauli hakutubu, alichofanya alianza kujitetea. Kwanza alitoa taarifa za uongo kwamba nimemtii Mungu. Sasa anajitetea kwamba nimefanya, hakika nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi. Akumbuke Agagi ni kati ya vitu alivyoambiwa aangamize. Nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Kwa hiyo Agagi sasa sio Mwamaleki tena, kwa sababu umeamua. Ila watu waliteka nyara kondoo. Anasema ni nani walioteka nyara kondoo? Watu. Nani walioteka nyara kondoo? Sio yeye tena. Sasa aliyepewa agizo alikuwa nani? Aliyepewa agizo alikuwa nani? Nani alitakiwa kusimamia watu wafanye kile Mungu alichoagiza? Watu wanapofanya kinyume na kile Mungu alichoagiza mbele ya macho ya Sauli, who is responsible?
Unajua kuna hao watu nyumbani unawaacha, hata hapa mtu anaweza akafanywa kitu, hata mali yako kama hii Biblia, akamwona mtu anaichana, afu kamuuliza mbona Biblia yako imechana? Sio mimi, ni huyu. Ni nani anayesimamia vitu ulivyonavyo wewe? Ni wewe au ni mtu mwingine? Ni wewe. Wewe ndio unayewajibika. Pale nyumbani kwenu ukiwepo, akaja mtoto mwingine akataka kuharibu gari, akaanza kuichorachora gari ya babako, utamwangalia au utamuonya? Au utasema sio mimi? Utasema hivyo? Kuna taarifa nilipata hivi karibuni, watoto fulani kwenye shule ya msingi wamekuwa wakiiba fedha nyumbani. Wanaiba nini? Fedha za wazazi, wanaiba hela za wazazi nyumbani. Basi walipokabwa kuulizwa, wakasema, wakamtaja mtoto mwenzao, huyu ndo anatuambiaga tuje na hela, huyu ndo anatuambiaga. Kwa hiyo wewe ukiambiwa na rafiki yako mmoja uje na hela, unaenda kuiba nyumbani, unaenda kuiba. Kwa hiyo unakuwa mwizi kwa sababu kuna mtu aliyekuambia uje na hela. Sasa ndio mambo ambayo Sauli naye aliyafanya pale ambapo unaacha kuwajibika kwa nafasi yako, alafu unasema watu. Anasema watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samweli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake? Unadhani kati ya kumtii Mungu sauti yake na kumtolea sadaka, Mungu anapenda nini? Tuseme kwa sauti. Kati ya kumtii Mungu na kumtolea sadaka, kipi Mungu anachokitaka? Kuitii sauti, kuitii sauti. Sasa huyu baba yeye anaitwa Sauli, anaona ni bora asimtii Mungu ili amletee sadaka. Kama tulivyotangulia kusema, Mungu anakulaga nyama, anapewaga ugali. Kwa hiyo sasa wewe unapoamua kwamba umemletea nyama, alikwambia ana njaa. Haha. Akaulizwa, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake? Je, unadhani Bwana anafurahia hizo sadaka kama ambavyo ungepaswa kumtii sauti yake? Angalia, kutii ni bora kuliko, kutii ni bora kuliko. Huu mstari wa moyo mlifundishwa Sunday school. Sunday school hamkushika huu mstari wa moyo? Mlishika? Unasema kutii ni bora kuliko, au kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Sema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Unajua uchawi? Mnasikiaga habari za uchawi? Watu wengi sana huwa wanaongea maneno mabaya kuhusu uchawi, lakini kutokumtii Mungu au kuwa mkaidi au kuasi ni dhambi kama dhambi ya uchawi. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme. Saa zile nilisema nitajiwe watu wawili ambao walikataliwa na Bwana, mkamtaja Kaini. Wa pili ni nani? Wa kwanza ni nani? Wa pili mnayemjua sasa? Sauli ni mtu wa pili aliyekataliwa na Bwana. Ni mtu wa pili aliyekataliwa na Bwana. Ndipo Sauli akamwambia Samweli, nimefanya dhambi. Baada ya kuambiwa sana, kukumbushwa sana, ndo anasema nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Sema haya maneno, naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Naliwaogopa marafiki zangu, nikasikiliza maneno yao. Hii ndio shida kubwa sana inayotufanya tumtende Mungu dhambi mara nyingi. We want to be accepted by people hata kama tutamkosa Mungu. Si ndio? Unataka ukubaliwe na watu hata kama utamkosa.
Mungu, si ndio? Unataka marafiki zako wakuone poa hata kama utamkosea Mungu. Hiki ndicho kilichompa Yusufu kibali. Yeye hakuangalia mtu, alimwangalia Mungu. Huyu jamaa yeye ameangalia watu badala ya kumwangalia Mungu. Alichosema ni kwamba niliogopa watu nikaitii sauti yao, kwamba watu wamemwambia Bwana hivi vinono vinono tusiuviwe au vipi? Wakati anajua Mungu amesema tuue vyote, akasema basi Bwana poa, tusiue, si ndio Bwana, tubebe tu. Mungu Bwana si wa huruma, atanisamehe tu Bwana, si nitatubu tu, si mnajuaga hizo eh? Na watu wanasema twende tu kwa mganga bwana, hii ishu yako hii ikapate shida, ukapate msaada kwa mganga, ukirudi huko si utatubu tu. Wengi wamefia huko, wamefia huko kwa mganga, wamefia huko kwa nani? Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Mungu afanyeje? Apandacho mtu, apandacho mtu, unachopanda leo utavuna kesho. Unachopanda leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Sauli anasema nilifanya hivyo kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamee dhambi yangu. Unaona sasa ile mchezo wa kuja kutubu. Sasa naomba unisamee dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi la vazi lake. Sauli akashika upindo wa vazi la Samueli, vazi likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Royal family ikaisha. Sio? Biashara ya kwa the royal family ikafanyaje? Ikaishia hapo kwa ajili ya kutokumtii. Na haya ni mambo yanayotokea kila siku, ni kwa sababu hayaandikwi katika vitabu kama Biblia, tukawa tunasomeana katika ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulikuwa unasikiliza? Nilisemaje? Yapi? Tumesikilizana jamani? Kwa hiyo huyu mtu kwa kutokutii kwake aliondoa crown ya kifalme iliyokuwa imewekwa kwenye familia yao. Kaa vizuri, ndio maana unalala, umelala, sit down. Kaa kabisa, rudi nyuma. Kaa vizuri kwa kunyooka. Ukilala unalala. Umeelewa nilichosema? Kwa hiyo crown ya kifalme iliyokuwa imewekwa katika familia yao iliondolewa kwa sababu ya kutokutii kwake. Amen. Sasa tunajifunza nini kutoka kwa Sauli? Tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza tunajifunza adhabu tunazopata kwa ajili ya kutokumtii Mungu, si ndio? Kukataliwa kunakuja kwa kutokumtii Mungu. Jambo la pili tunajifunza Mungu anataka tumtii kuliko kutoa sadaka. Yaani sadaka ya uovu si sadaka mbele za Mungu, ni machukizo. Kama utachukua sadaka ya dhuluma, utachukua sadaka ambayo umemtendea mtu mabaya, kama utakuwa unaishi maisha yasiyomtii Mungu ili umtolee sadaka, basi ujue hiyo sadaka yako ni machukizo mbele za Mungu. Jambo la tatu, tunafundishwa kumsikiliza Mungu kuliko wanadamu. Sema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sauli aliwasikiliza watu akamkosa Mungu, ufalme ukararuliwa. Kama utapata nafasi ya kuendelea kusoma habari hizo za Sauli, utaona jinsi maisha yake yalivyoanza kuwa mabaya from that day, si ndio? Utaona jinsi maisha yake yalivyokuwa mabaya from that day na jinsi ambavyo mwisho alikuja kufa kifo kibaya. Ufalme ulipoondolewa kwa Sauli, crown hiyo ilimwendea nani? Tuseme kwa sauti, David. Ilienda kwa nani? Kwa Daudi. Daudi alichokuwa nacho, alikuwa perfect man? Was he a perfect man?
Lakini alipotenda dhambi alichofanya ni nini? Ni kukubali na kutubu, si ndio? Na mwisho wa siku hata leo Yesu anaitwa mwana wa nani? Kwa hiyo ule ufalme umeendelea kudumu hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini katika mfano huo tumeweza kuona jinsi ambavyo neema ya Mungu inaweza ikaachiliwa kwetu, lakini tukaiharibu na kuondoa kibali cha Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Basi naomba tusimame. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu aweza. Oh, hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu aweza. Oh, hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Amen. Wote tuombe, tuseme: E Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba neema yako inifundishe kuwa mtii, mnyenyekevu, mwenye upendo na mwaminifu. Nifundishe e Bwana kwa Roho Mtakatifu wako, jaza ndani yangu hekima, ufunuo na ufahamu. Nipe neema ya kulipokea neno lako kwa moyo wangu, nikapate kupata kibali chako katika maisha yangu. Nipe kibali Bwana nyumbani mwangu, nipe kibali Bwana katikati ya jamii, nipe kibali Bwana shuleni na mahali popote utakaponiweka. Nisaidie Bwana Yesu nikakue katika kimo na maarifa na hekima, nikikupendeza wewe na wanadamu. Na yakabidhi e Bwana maisha yangu kwako. Damu ya Yesu inene mema juu yangu, kinyume cha mabaya yote. Amen. Baba, ninakutukuza na kukusifu kwa ajili ya kanisa lako, vijana hawa waliosimama mbele ya uso wako. Mungu, ninajua umempa neema kila mmoja wetu. Tusaidie e Bwana tukadumu katika hiyo neema, lakini kipekee utusaidie tukaweze kufanya vema ili tukapate kibali chako. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenye kutuwezesha, tunajua pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Naomba ukatusaidie Bwana. Nawaombea vijana hawa neema ya kukuamini na kukutegemea, neema ya kukuita na kukuomba, ili wakaupokee msaada wako katika kila eneo la maisha yao. Tusaidie tusiwe wale watu tunaosikiliza watu wengine na kuidharau sauti yako. Tusaidie e Bwana tukawe waaminifu kwa neno lako. Tupe neema ya kujua ya kwamba Mungu unapendezwa kwa pale tunapoitii sauti yako kuliko sadaka zetu tunazozitoa. Tupe neema ya kukutolea kwa moyo wa shukrani, tukijua ya kwamba Mungu vile tulivyo navyo vyote vimetoka kwako. Na kushukuru kwa ajili ya sadaka tulizonazo mikononi mwetu. Basi tunapozitoa Bwana, tunaomba ukazitamalaki kama ulivyotamalaki ile sadaka ya Habili. Jina lako likapate kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Tunaziombea familia zetu Bwana, amani yako ikazidi kudumu, tukiwakumbuka wazazi wetu na walezi wetu. Bwana, ukawafanikishe katika maisha